Huduma katika mahakama ya ama idara ya mahakama zimetatizika kwa kiasi kikubwa kufuatia kile kinachosemekana ni uhaba wa majaji pamoja na kupunguzwa kwa bajeti ya idara hiyo. Mahakama ya rufaa ya Nyeri ikiwa hivi punde kuathirika, kwani mahakama hiyo imefungwa kutokana na ukosefu wa majaji.
Mawimbi yanayopiga idara ya mahakama huenda yakazima matumaini ya Wakenya wengi waliokuwa na imani ya kupata haki mbele ya sheria. Barua kutoka kwa msajili mkuu wa idara hiyo Anne Amadi ikielezea baadhi ya mabadiliko katika idara hiyo kutokana na kupunguzwa kwa bajeti. Baadhi ya mabadiliko hayo ni kusitishwa kwa vikao vya mahakama ya kuhama vilivyopangwa kuendelea kutoka mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu, kusitishwa kwa semina na kozi zitakazoandaliwa nje ya afisi za idara hiyo isipokuwa zile zilizolipiwa na wafadhili au zile ambazo ni za lazima. Isitoshe, amri kuwa matangazo yote yafanyike kwenye tovuti ya idara hiyo iwapo haina mahitaji ya kisheria. Bajeti ya idara hiyo ilipunguzwa kwa shilingi bilioni 2.9. Kufuatia hali hiyo, chama cha mawakili nchini kupitia mwenyekiti wake Allen Gichuhi imewasilisha kesi dhidi ya serikali. Chama hicho kinasema mabadiliko hayo yanazuia nafasi ya Wakenya kupata haki zao, kando na kuingilia uhuru wa idara ya mahakama.
Now, for the Attorney General, he has.
Isitoshe, mahakama ya rufaa ina upungufu wa majaji 14 hata baada ya jaji mkuu David Maraga na naibu wake Philomena Mwilu kuelekea katika mahakama kuu. Na licha ya majina 11 kuwasilishwa kwa rais na tume ya JSC, bado majina hayo hayajachapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Upungufu huo ukiathiri shughuli katika mahakama tofauti nchini, huko Nakuru mahakama ikilazimika kusitisha baadhi ya vikao vyake. Hapa Nairobi, vikao vilivyoathirika vikiwa ni vile vya tume ya mazingira, ile ya virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi na tume ya vyama vya ushirika. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.